Mimi naiombea Yanga ikamfunge Simba. Kama kweli una uchungu na Simba na umeonewa, si ungekaa kimya kwanza ukasubiri mechi ishe, alafu ndipo mambo yaende. Wewe
Mwananchi mimi wewe. Mwana Jangwani wewe.
Mwana Jangwani.
Mnyama kopolini huko. Mnyama kopolini huko.
Yanga bingwa, Simba hakuna kitu. Au sio bwana? Simba kishakutanaga na Yanga anaonekanaga anakuwaga ni manunu.
Manunu.
Manunu kale kambwa kama nyoka, tumbwa tudogo tudogo tu. Ndo Simba huwa anakonda anakuwa manunu. Manunu FC tunawapiga kama tumewazaa. That enough.
Tabili hapo ngapi ngapi?
3-1. Wala hiyo usiulize rangi ya mkaa. Ni 3-1 na kufa au sio bwana? Simba. Yanga 3, Simba 1. Biashara imeisha.
Ichombo iki tukati kinge yeru kendege helikopta. Maana tukatoka tulero tukatuione. Lakini tumuona tumukulonga kwamba vyombo fyefe mtututanga kwa kwetu mta tunashukuru kwa kweli yutuleti chombo hiki. Wewe wanda yuwa baba wetu.
Yaani sisi tumewapiga kitakatifu. Alafu tumewapiga ujue Kigoma mbali. Kuna wengine wameshapoteana, wengine wameenda Burundi, wameenda Kenya, wengine wameenda Uganda. Kwa hiyo ni mbali. Sisi Simba tunarudi kutoka kule. Tuko msururu na tuna shangwe zote. Alafu ogopa sana unachukua kombe unampiga mtani wako. Yaani inapendeza. Tuliwaacha kwenye ligi kuu huku. Kumbe sisi tumepanga tukawashughulikie Kigoma, tumewashughulikia kweli. Si umeona mpaka kiongozi wao analia. Sasa ukishafungwa mpaka ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Tumemliza mpaka Lugazi jana.
Lugazi alimwaga machozi eh?
Amemwaga machozi mbele ya tajiri wake, tumemliza jana. Na watu wote wameona Lugazi tumemliza jana. Ogopa sana Simba inapoona kombe pale limekaa. Simba ni hatari sana. Hata ukituwekea kombe la kuku sisi tunachukua. Kwa hiyo sisi, yani sisi Simba kuku, kombe lolote la kuku la bata tunabeba.
Waambie kabisa mwanangu.
Ndio hivyo ndo nakwambia Lugazi jana tumemliza. Tumemliza mtu mzima yule anasemaga ovyo, lakini jana tumemliza. Sisi Simba tuna kawaida kuliza watu na jana tumemliza Lugazi jana.
Kitu gani ambacho kilisababisha nyinyi mpaka mkapata ushindi jana? Na mkachukua kombe.
Kwanza timu yetu iko bora kuliko Yanga. Yanga wamecheza mpira wa ovyo kabisa. Wanacheza mpira kwenda kumpiga mtu Pepsi. Inategemea nini? Sio kaigharimu timu yake yule. Sababu sisi tulicheza mpira tumetulia, tulikuwa tunawasoma Yanga, wanakuja kwa pupa, tunapiga mpira, imetokea kona tumewaeka. Na refari mwenyewe kawabeba yule. Ilikuwa penalty mbili. Mtoto anaotakiwa na timu nyingi Ulaya yule. Alishawekwa ndani ya box, ilikuwa penalty, refa kapeta. Penalty mbili tumenyimwa. Tulikuwa tunapiga tatu. Wamshukuru yule refa aliyomlalamikia na jana kawabeba, lakini bado tumewafunga. Kwa hiyo sisi timu yetu ni bora. Unaona msimu tumechukua makombe matatu yote. Tumewachia kombe la kuku lile. Walikuja kutusumbua sumbua hapa na kombe lao la bata lile kutoka Mapinduzi, tukawaambia nyewe tulieni. Sisi tunataka makombe yote. Sasa hii bado tutachukua tena msimu ujao yote tena. Ndio hivyo sisi tunaongea.
Sawa sawa, lakini Haji Manara hajaonekana jana pale. Hebu niambie sababu ya Haji Manara kutokuonekana Kigoma ni nini?
Haji Manara hajaonekana, lakini viongozi wengine wameonekana. Nafikiri kuna mechi nyingine hata hapa Taifa Haji Manara hajaonekana, alikuwa kwa matatizo yake ya mkono. Sababu yule anauguliwa na mkono, alifanyiwa operation. Kwa hiyo alirudia tena kule kwa operation wake kwenda kuangalia mkono wake ulikuwa unamsumbua.
Wanasema kwamba lile goli la jana mlibahatisha tu Simba, lakini hamkustahili kabisa kupata goli jana.
Sisi hatukubahatisha ile goli. Move uliiona. Konde Boy kaenda kupiga kona. Kona imepigwa kule, mkata umeme Dolwanga kajitwisha waya. Kwa maana hiyo sio goli la kubahatisha kama la kwao lile la kwao la kubahatisha, sababu Zawadi Mauya alipiga, golikipa wetu alikuwa anataka kulikamata, bahati mbaya Shomari imemgonga imemzuga golikipa wetu, lakini Heshima Nuru alikuwa anakamata lile. Kwa hiyo ndio ilikuwa goli lao la kubahatisha. Lile goli letu sisi ni la move, alafu tuna magoli mengi kama yale tunashinda. Kwa hiyo wala hatuna matatizo.
Inasemekana jana yani watu wa Simba mlijipanga kweli kweli, mliona wazee wakachangia changia zile nyungu nini.
Tena sisi tulisema hivi, yani kule Kigoma hatuna mzee mpili mmoja. Sisi Kigoma tuna wazee, tulikuwa tuna wazee mpili zaidi ya 6 7. Kwa hiyo sio mzee mpili mmoja wa huku, yule mzee alibahatisha tu. Yaani yule alicheza kama kamari huku. Mbona kule hakuonekana?
Inasemekana mlimpa dawa mzee Mpili ili kwamba legeze vyuma ili Simba mshinde.
Hatuwezi kumpa dawa mzee kama yule kaibukia kwenye mechi ya juzi hapa. Sisi tuna wazee Kigoma ambao wakina mzee Mpili wana miaka na miaka. Huyo kocha wetu Matola mwenyewe katoka Kigoma, afu si wakatufunge Kigoma wale. Tutakuwa enda azimu, hatuna akili. Alafu Simba ifunguagi mara mbili mara tatu na Yanga. Ndio maana tulishasema Yanga hana uwezo wa kutufunga tena mara mbili mara tatu. Na jana tumemuonesha kazi kule.
Kabisa huko.
Ugenini kabisa.
Kigoma.
Kigoma tena mbali, wanashindwa hata kurudi, wamepoteana huko.
Burundi nini?
Wamekwenda Burundi, Kenya, si Uganda, watajua wenyewe. Si tunarudi na msafara na kombe hapa.
Bwana mzee kwema?
Kwema kabisa.
Naona mzee umetulia kabisa maeneo ya Msimbazi hapa.
Kama kawaida, si tupo, hatuna wasiwasi.
Sawa, niambie sababu kubwa kabisa ambayo iliwafanya nyinyi watu wa Simba jana kushinda.
Watu wa Simba sisi ni kawaida yetu na kuonesha kwamba Simba sisi tunaweza na tunajua. Kila unapokwenda Simba na sisi tupo. Jana tumeonyesha jinsi gani tunaweza kuwadhibiti Yanga kuanzia kwa mashabiki mpaka ndani. Dakika zao wanacheza 10 15. Zilizobakia tunacheza sisi wenyewe, tunaonesha mpira unachezwa vipi. Alafu Yanga wanaonekana kama taasisi kubwa, lakini ni taasisi ndogo sana. Wameongopewa na mtu mdogo sana ambaye kwenye mtaa unaweza hata mtoto mdogo wa darasa la pili hawezi akaongopewa.
Nani huyo?
Yule mzee anaitwa si mzee mtatu si mpili. Unaona yule mzee alichukua tu, alicheza kamari fulani fulani akafikiria nini na nini. Unajua mambo ya kubeti, unaweza ukabeti ukapata na ukakosa. Yule mzee siku ile alibeti, mambo akamwendea vizuri, akaonekana kwamba mambo safi. Na bahati nzuri kwa sababu amebeti kipindi cha mtandao. Kipindi cha mitandao kama zamani asingesikika tu, anatoka Ikwiriri hapo. Unaona bana, sehemu moja tena kijijini ndani huko. Unaona bana, lakini tumeonyesha kwamba sisi hatukumpata yeye. Wao walikuwa wanafikiria tu kwamba mpira unachezwa vipi. Mpira unachezwa kwa mipango, kwa kila kitu, sio mipango ya nje, mipango ya ndani ya pitch. Na ndio Simba kila siku wanacheza hivyo. Wao wamecheza mpaka kipindi cha kwanza kimekwisha, ball position inaonyesha nani? Simba Sports. Na sio mechi moja, tumecheza zaidi ya mechi 6 na Yanga. Ball position Simba Sports wanaonyesha kwamba Simba wanakwenda kucheza mpira, sio maneno. Kwa hiyo tumekwenda tumewaonesha. Wao walituambia kwamba wanakuja kupiga mshono. Sisi kumbe tulikuwa tuelewi, walikuwa wanasema kwamba ule mshono ni style ya maneno. Kuna mshono ya dela. Sasa hatujui mishono gani, madela yana miga nyingi, yana vilemba, madela mengine yana mitandio, unaona bana. Kwa hiyo kumbe wenyewe wamesema leo, wamesema bana ile dela, ule mshono ulikuwa wa dela. Tukakubali sawa, sisi tumekubali kwamba tumewaonyesha kwamba sisi tunacheza sports mpira. Maneno maneno wao, lakini sisi tunacheza football. Unaona bana, tumecheza mpira, tumewaonyesha kwamba maana ya mtu kuitwa bingwa ni nini. Na sababu zipo na uwezo upo. Na kwa sababu gani tumeonesha uwezo? Tumechukua ligi tumeweka ndani. Tumechukua FA tumeweka ndani. FA tunachukua hiyo safari, wenyewe wanajua safari ya ngapi. Kwa hiyo tunawaambia kwamba sasa hivi wao watu tunajipanga, wao wanaongea ongea, tumemsajili paka, tumemsajili nani nani. Sisi hatuna maneno mengi. Ukifika tunawasha moto, tunaonyesha watu kama tuko hapa.
Hapa jana Simba mliona wazee mapema sana mlipofika kule.
Hapana, Simba mara nyingi sana huwaga wanajipanga kwenye mipango yao mizuri ya kufanya kitu gani wanafanya. Maneno maneno mengi yanakuwaga sio kazi. Kinachotakiwa piga kazi, watu waone kazi. Na Simba sasa hivi ukitaja Simba usemi Simba ya Dar es Salaam ya Tanzania, unahitaja Simba ya Afrika. Unaona maana ya kimataifa. Na ndio maana hata kuna jamaa wametoka Burundi, Rwanda wamekuja kuangalia ile mechi. Shauku yao kubwa walikuwa wamekuja kuiangalia Simba Sports. Unaona bana? Kwa sababu ndio wanayojua na walikuwa wanaiangalia kwenye vyombo vingi vya habari na nini na kwenye mitandao duniani, usiseme Afrika, duniani.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba lakini pia wanachama wa Simba.
Neno lao kwamba Simba tuendelee na mshikamano wetu. Unaona bana, kama kwa mfano umekaa chini ya mti umenyewa na kunguru, usichukulie kwamba kunguru alilenga, ni bahati mbaya alikuwa yuko chooni na wewe uko chini amekunyea. Ndio Yanga walivyofanya. Kwa hiyo kama kunguru katunyea. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tunaendelea na tutaendelea na tutaendelea kuwasha moto, haruta continue. Mapambano yanaendelea.
Imepenya hiyo.
Haina shida.
Acheni kumpa Haji Manara 700,000 bwana.
Hakuna tatizo, yule ni wa hapa na atakuwa hapa na atakuwa hapa. Haina shida.
Moja sana. Sawa sawa bwana, tuko maeneo ya Kariakoo tunajaribu kuzungumza na mafansi wa Simba pamoja na Yanga. Unaambiwa kwamba mashabiki wa Yanga wamepoa kweli kweli. Bwana, Yanga ni
Ya mida Young Africans. Yeah.
Bwana, hebu njoo kidogo hapo bwana.
Mimi naiombea Yanga ikamfunge Simba. Kama kweli una uchungu na Simba na umeonewa, si ungekaa kimya kwanza ukasubiri mechi ishe, alafu ndipo mambo yaende.
Wewe
Mwananchi mimi wewe. Mwana Jangwani wewe.
Mwana Jangwani.
Mnyama ko porini huko. Mnyama ko porini huko.
Yanga bingwa, Simba hakuna kitu. Au sio bwana? Simba kishakutanaga na Yanga anaonekanaga anakuwaga ni manunu.
Manunu.
Manunu kale kambwa kamanyua tumbwa tudogo tudogo tu. Ndo Simba huwa anakonda anakuwa manunu. Manunu FC tunawapiga kama tumewazaa. That enough.
Tabili hapo ngapi ngapi?
3-1. Wala hiyo usiulize rangi ya mkaa. Ni 3-1 na kufa au sio bwana? Simba. Yanga 3, Simba 1. Biashara imeisha.
Ichombo iki tukati kinge yeruke ndege helicopter. Maana tukaitoka tulero tukaituione. Lakini tumuona tumukulonga kwamba vyombo fyefe mtututanga kwa kwetu mta tunashukuru kwa kweli yutuleti chombo hiki. Wewe wanda yuwa baba wetu.